Asifiwe. Haleluya. Hii ni asubuhi njema Bwana ametujalia ili tupate kufurahi na kulitukuza jina la Bwana na kufurahi kwa kila jambo, maana Mungu ni mwema siku zote na anabaki akiwa ni mwema. Siku ya leo tunaenda kupokea neno la Mungu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Kama mpo hapo, tutasoma pamoja nanyi kwa lugha ya Kiswahili. Bwana Mungu wako itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizao leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utabarikiwa kabu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Mstari wa 9. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe wa siku ya leo ni utiifu unaleta baraka. Obedience brings blessings. Tunakuta ya kwamba yule anayeleta neno la Mungu Pastor Andrew Ogembo katika kanisa letu la Free Pentecostal Fellowship in Kenya hapa Kibera, na wote watakaosikiza, na Mungu atawabariki. Tunajua ya kwamba kutii ni bora kuliko mali nyingi au kuwa na vitu vingi. Ni vizuri kutii, ni kitu jema, na wakati mtu anatii, wakati unatumwa na unasikia unaenda. Kama wazee wa zamani walikuwa wanajaribu watoto wao kwa kuwatuma aende amletee kitu, na yule anakimbia akirudi anapata thawabu nzuri, na yule mwenye kichwa ngumu hawezi kubarikiwa. Na kwa hivyo ni jambo lina baraka wakati tunapotii lile tunalofundishwa, vile tunaloambiwa, Kwa ajili ya kutii inaleta baraka katika maisha ya mwanadamu. Na tuna watu wengi walioonyesha kutii maishani mwao na walipokea baraka zake Mungu. Kutii lazima tujue ya kwamba ni wakati unaitwa bila kuanza kubishana, na unasikia yule mkubwa wako anataka nini, na unajitolea unafanya bila masharti mengi, bila masuala mengi. Ikiwa umetumwa uende uchote maji, unaleta maji. Ikiwa umetumwa kupanda ngazi, lazima upande, na ukiambiwa ushuke na unashuka. Na hayo yote ni kutii, na kutii lazima kunaenda pamoja na kunyenyekea, maana usiponyenyekea kwa mkubwa wako kutii inakuwa ni shida. Na kwa hivyo ni vizuri wakati tunaposoma utiifu tunajua ya kwamba inaleta baraka katika maisha ya wanadamu. Hapa Mungu alizungumza na wana wa Israeli wakati walipokuwa njiani wakienda nchi ya Kanaan, akawaambia ikiwa watatii mashauri yale Mungu amempa Musa ili apate kuwaongoza wana wa Israeli katika jangwani hadi nchi ile walikuwa wameahidiwa. Na ndivyo akasema, ikiwa mtatii, baraka hizi zote zitafuatana na nyinyi. Na ndivyo tunakuta ya kwamba katika safari hiyo ya wana wa Israeli ilikuwa ngumu na nzito, na wao wana wa Israeli si wote waliokuwa wanatii. Wengine walikuwa na shingo ngumu, hata walikuwa wanauliza maswala mengi, kwa nini Musa alitutoa katika nchi ya Misri na ndivyo tunateseka hapa jangwani? Na ndivyo Musa akaendelea kuwahimiza ya kwamba wawe watiifu katika sheria Mungu alikuwa amewapa na watapata baraka. Na ndivyo wale waliokosa kutii waliangamia njiani, na wale waliotii waliendelea wakimtukuza Mungu hadi wakati walipofika katika nchi ya Kanani. Tunakuta ya kwamba disobedience brings a curse. Kutotii inaleta lahana maisha ya watu wengi. Katika Biblia tunasoma ya kwamba watoto wapate kuwatii wazazi wao. Kati tunasoma katika kitabu ya Waefeso 6 mstari wa kwanza na hadi kiangalia katika vile Mungu anazungumza kupitia kwa neno lake, vile anazungumzia watoto wa vile wanastahili kuwa watiifu mbele ya wazazi wao, na hapo ndipo kunatokeanga baraka, hapo ndio kunatokea miujiza ndani ya maisha ya wanadamu. Na ndivyo anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Wakati Mungu anazungumza kupitia kwa neno hilo ya kwamba watu wale wako pia na wazazi wao, na unakuta ya kwamba neno la Mungu linatushauri ya kwamba ni vizuri watoto wapate kutii wazazi wao na siku zao zitaongezeka. Na tukiangalia katika kinyume cha kutotii, mnasikia Biblia inasema ya kwamba siku za watu wasiotii zinapunguzwa. Hauwezi kuishi pengine siku zile ungeliishi kama ungelikuwa mtiifu. Watu wengi wanashauriwa na wazazi wao, msizoee ulevi na mvinyo na mambo yasiyofaa na kunywa vitu vinavyorewesha. Unakuta ya kwamba wakati wanakosa kutii, Unakuta wanapata shida, wanapata wamejiingiza katika majaribio, na baadaye unakuta ya kwamba maisha yao hayawezi kuendelea. Unakuta ya kwamba wengi wanazama katika dhambi. Na Biblia inatuambia ya kwamba basi ikiwa wakati tunapotii neno la Mungu na tunamweka Mungu mbele, tunapokea baraka zake Mungu. Siku zetu zitaongezeka na tutapata baraka, tutabarikiwa mchini. Biblia inasema tutabarikiwa tukiwa kama hapa Nairobi, ukiwa Nakuru, ukiwa Mombasa, ukiwa wherever you will be, unabarikiwa. Na Mungu anabariki mikono yako, Mungu anabariki jasho lako, Mungu anabariki utokapo uendapo. Your steps will be guided by the Lord. Yaani hatua zako zitaongozwa na Bwana wakati umemheshimu Mungu na unamtii na unatii wazazi wako, na nguvu za Mungu zitakuongoza kwa mahali popote utakapoenda, lolote utakalolitenda, kwa sababu hayo ni maagizo yake Bwana. Anazungumzia watu wake wale anaowapenda, nao ndio anawashauri na kuwafundisha kwa kila jambo vile wanastahili kukua. Anasema ya kwamba hatuwezi kupungukiwa na kitu, kwa sababu Bwana ndiye mlinzi wetu, mlinzi wa Israeli anayetulinda usiku na mchana, na hata jua halitatupiga na hata hatutazama katika majaribio, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, atatusaidia, atatulisha, atatunywesha, na tutazidi kuona baraka zake maishani mwetu. Maana Yesu alisema, basi msijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kushukuru na kumuomba Mungu, naye atatutendea. Anasema utabarikiwa mchini, utabarikiwa mashambani. Watu wengine wanajaribu kulima chakula kingi, lakini wanavuna kichache kwa sababu ya kutotii sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inasema ya kwamba tumuheshimu Mungu na matoleo yetu ya kwanza, na wakati tunavuna katikati ya nusu ya mwaka lazima tumuheshimu Mungu na vitu vile tunavyopanda. Na hiyo ndiyo kuna first fruits, kuna pia matoleo ya shukrani, kuna matoleo ya fungu la kumi, kuna matoleo ya kumshukuru Mungu. Na hayo yote wakati tunatii sheria za Bwana, na haya atatutendea miujiza yake. Na ndivyo anasema ya kwamba atatubariki, mashamba yetu yatanawiri vizuri, yatafanya vizuri. Maana kuna wengi unakuta ya kwamba wanalima vizuri, wanabadilia, wanaweka mbolea katika shamba zao, unakuta ya kwamba yanatoa mazao vizuri, na wanakuwa wanatii kulingana na ushauri wa maofisa wa kilimo. Wakati wanawashauri, unakuta mashamba inafanya vizuri. Na sisi katika shamba la Mungu anatuambia ya kwamba basi wakati tutatii sauti ya Bwana, basi Mungu atabariki kazi yetu. Mungu atainua hata majina yetu yawe ya kutambulikana, yanajulikana kuwa mtu huyu kweli amebarikiwa. Na Bwana ataiamuru baraka. God will command blessings upon our lives. Wakati tunatii neno lake na neno lake linakuwa ndani ya mioyo yetu, na ndivyo tutapata kubarikiwa na kuinuliwa. Na ikiwa Mungu akiwa upande wetu, basi na tukiwa watiifu kwa neno la Bwana, basi Mungu ataamuru baraka zote. Nakuta ya kwamba Mungu anafungua milango kadhaa kwa ajili ya maisha yako kwa sababu ya utiifu katika neno la Mungu, na linakuwa taa ya miguu yako utokapo uendapo. Mungu atakuongoza, hautajeruhiwa. Utapita katika uvuli wa mauti na Mungu atakulinda.
Utapita katika mbele za maadui yako, vile neno linasema ya kwamba watakukujia wakiwa kikundi kimoja, lakini Mungu atawatawanya na watakimbia na njia saba. Na kwa hivyo tunaamini ya kwamba ndivyo tunapata baraka zake Mungu wakati tunapokuwa watiifu. Mstari wa hiyo mlango wa 28 mstari wa 15, hiyo Kumbukumbu la Torati inasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia ila sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizao hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kabu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wako, tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na madogo wa kondoo wako. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Kwa hivyo tunajua ya kwamba baada ya kukosa kutii, neno la Mungu linatushauri kwa njia moja au nyingine. Mungu anatuzungumzia kwa njia nyingi sana ya kwamba tupate kuokoka na tupate kufuata njia zake, na wakati tunazikataa hizo njia, tunapuuza na laana zinakuja maishani mwetu. Mtu unakuwa hoi hai, hauna njia, hauna mwelekeo. Unaona watu wamekuwa watu walionekana wakubarikiwa, lakini wanapoacha njia za Bwana, na unakuta ya kwamba maisha yao yanachafuka. Watu wanaanza kulia, oh, huyu ameroa, huyu ni nini ilifanyika. Unakuta hata wanapoteza kazi kwa sababu pengine ya uwizi, kwa sababu pengine ya kutotii kazini, wanakuwa na vichwa vigumu, watu wanakuwa wakora na wajeuri, na unakuta ya kwamba ni watu wasiokanywa, ni watu wasioambiwa tenda mema, wacha mabaya. Neno la Mungu likae ndani yetu kwa wingi, na ili tusije tukatenda dhambi, maana dhambi ndizo zinaleta laana ndani ya maisha ya mwanadamu. Dhambi ni chukizo mbele za Mungu, na ndivyo unakuta ya kwamba watu wanashauriwa fanya hii, unakuta ya kwamba wanafanya lingine. Twende Galilaya, wanaenda Dameski. Ni watu wasiotii. Wakati watu walikuwa wanaamua kwenda nje ya nchi ya Kanaani, unakuta wengine hawataki kwenda, wanaangalia warudi Misri, na hiyo ni kutotii, na ndivyo walipata maafa mengi njiani. Wengine walidharau Musa wakamdhihaki, na hata wakati walipokuwa wamekosa maji, wakati walikuwa wamekosa chakula, lakini Mungu alifungua njia, wakapata mana kutoka mbinguni. Mungu akazungumza na Musa akamwambia, piga hiyo mawe yatatoka maji, na miujiza ikatendeka, wakapata maji. Lakini watu hawakuitika, wakawa na mioyo migumu, hawakutii sauti ya Bwana, na wengi waliangamia jangwani. Na ndivyo na sisi pia neno la Mungu linatuambia ya kwamba kama siku za sasa, neno la Mungu linatuambia tuwe watiifu katika neno la Bwana, tufanye kazi yake kwa bidii, tujitolee kuwa dhabihu njema mbele za Mungu kwa kumwabudu na kumsujudu kwa vile tulivyo navyo, na kumheshimu Mungu na kufanya kazi yake kwa bidii. Unakuta ya kwamba watu ni waregevu, watu ni walafi, watu hawako tayari kumtumikia Mungu. Watu wanarandaranda huku na pale, hawana mwelekeo, wamekuwa watu hawana tumaini na hawana roho ya kumheshimu Mungu. Biblia inasema katika kitabu ya Waefeso 5 kuanzia 22 inasema pia ya kwamba wazee wapate kuwapenda mabibi zao, na pia mabibi nao wawe watiifu kwa wazee wao. Na hapa ndipo Mungu anaamuru baraka katika familia inaendelea na baraka inapatikana. Na unakuta ya kwamba nyumba nyingi, kwa sababu kila mtu ni mkubwa, hataki kumsikia mwingine, hataki kunyenyekea kwa mwingine, hataki kumpenda mwenzake. Unakuta ya kwamba kuna vita katikati ya wanadamu, na unakuta ya kwamba hatuwezi kumheshimu Mungu na hatuwezi kutii sauti ya Bwana vile anasema. Na hilo ni neno la Mungu liko wazi ya kwamba nyumba iliyo na baraka ni ile inatii neno la Kristo, na neno la Kristo linatawala ndani ya maisha yao. Basi baraka Mungu ataamuru. Hakuna kilio kwa wale wanaomtumikia Bwana na wanaofuata neno la Bwana. Katika hiyo kitabu inasema kuanzia 25, Waefeso 5 mstari wa 25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakaze na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kulitetea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hao, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Hivyo neno la Mungu linatutia moyo, na ukianzia mstari wa 22 nao hapo ndio inasema ya kwamba enyi wake watiini wake zenu kama enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kuna mambo mawili hapo yanazungumza, na kama tunatii basi kutaonekana baraka. Mama na anastahili aheshimu mzee, na mzee apate kumpenda, na wakipendana basi hautaona mapigano, hautaona shida katika familia, na unakuta ya kwamba Mungu ataamuru baraka, Mungu atawabariki na watoto, Mungu atawabariki na mali, Mungu atawabariki, atapanua mipaka yao na watazidi kuona baraka za Mungu wakati wanapotii neno la Kristo. Lakini wakati watu wanadhihaki, wanasema ya kwamba hakuna haja, hata wengine tunapata ya kwamba mzee hana haja na mke wake, hamjali, na unakuta ya kwamba na mama naye hata hana haja na mzee wake, anakaa aje, amekula hajakula, hamjali, hawajali mmoja kwa mwingine. Unakuta ya kwamba Mungu hawezi kuleta baraka. Na ndivyo anasema ya kwamba wawili hawa waliunganishwa wakawa mwili mmoja, na mtu asiwatenganishe hadi kifo itakapowatenganisha. Na ndivyo Mungu ndiye aliyewaunganisha na akawaweka ya kwamba wawe baraka, na yeye ndiye Mungu ataamuru baraka juu ya hao familia na wapate kuendelea na kumtumikia Mungu. Na kwa hivyo kupitia kwa kutii na pia na upendo kati ya hao wawili wanaweza kushinda mishale ya yule mwovu shetani. Na ndivyo Biblia inasema ya kwamba ikiwa hao wawili lolote lile watakaloliomba katika umoja walio nao, maombi yao yatasikika. Na ikiwa hakuna ile yale mapatano katikati yao, maombi yao yanasuiliwa, hayawezi kumfikia Mungu, kwa sababu matengano ni udhaifu. Lakini tukiwa na umoja, na kumtumikia Mungu katika upendo, basi baraka za Mungu zitaandamana pamoja na watu waaminio. Laana hizi zinafuatana na watu wasiotii. Biblia imenena hapo ya kwamba tutalaaniwa. Unaweza kupanda chakula kingi, unakuta unavuna kidogo, unakuwa na mali nyingi, hauna amani, magonjwa yanaingia, matatizo yanaingia, kwa sababu wewe ni mtu umelaaniwa kwa sababu ya kutotii neno la Mungu. Unahangaika huku na pale, unajaribu juu chini, lakini baraka za Mungu asiandamani. Ni vizuri nasi tupate kujichunguza, tujue mwenendo wetu katika Bwana unakaa vipi, na neno la Kristo linakaa ndani yetu kwa wingi, na tunamwabudu Mungu katika ukweli, na neno la Kristo litatawala ndani ya maisha yetu, maana neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yetu, ndio linatuongoza, ndio linatufungulia njia ya kwenda. Lolote tukitenda, ni vizuri tupate kujua yaliyo mapenzi ya Mungu na kumuomba Mungu daima ni kutii neno la Mungu, maana neno la Mungu linatuambia katika kitabu ya Wathesalonike 5 mstari wa 16 na 17 inasema, furahini katika Bwana, na tena msisahau kuomba daima, muombe kila wakati, every time pray without ceasing. Na hapo ndipo tutashinda mishale ya yule muovu shetani. Hapo ndipo tunaweza kushinda majaribio ya Ibilisi yale yanaleta shida katika nchi. Ni vizuri kutii hata wale walioko katika mamlaka, katika kanisa la Kristo, kanisa la Mungu. Ni vizuri kutii wale wamewekwa na mamlaka. Lolote lile wanalolifanya ni vizuri kutii. Ikiwa ni mchungaji amesema washirika tufanye hili, badala ya kufanya na unakuta ya kwamba ni matatizo na kuuliza maswala na kujambua na kuingiza mambo ya siasa, hamwezi kufanya lolote lile mnalolitaka, hata kama ni project ya kanisa, hata kama ni kufanya jambo fulani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa sababu ya mapishano, hakuna kutii mmoja kwa mwingine, unakuta ya kwamba hakuna baraka. Na maana Mungu anaamuru baraka mahali kuna amani, mahali kuna heshima, mahali kuna utiifu, basi tunaweza kusonga mbele na kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kutii wale wamewekwa mbele yetu kuwa viongozi, na katika kila jambo, hata katika nchi tuna viongozi, tuna wafalme, tuna president, tuna viongozi na wale wengine wamewekwa kwa ajili yetu ya kwa kutuongoza. Unakuta ya kwamba tunapishana nao, na Mungu amewapaka mafuta kwa kuongoza kama ni nchi, na wanastahili heshima na tuwe watiifu kama wananchi. Kama wakati wa korona, unaona ya kwamba ukitembea sehemu, kila sehemu unakuta ya kwamba sheria imetokea kwa sababu ya shida ya ugonjwa huu. Nawa mikono, weka mask, osha mikono yako na sanitize, tii sheria ile imewekwa. Unakuta ya kwamba watu wengine wanatembea hawawezi kutii, wanakaa kawaida tu, wanaona hiyo ni sheria ya yule mkubwa. Yote hii tumepewa ili kutii, basi tutapona, tutapata baraka, tutapata na Mungu ataheshimu neno lake, na tunazidi kuona mbele na kuendelea, kuliko kudharau na kuingiza mambo yasiyofaa. Au unakuta ya kwamba Mungu anachukizwa na watu wasiotii. Kwa sababu ya kutotii iliangamiza watu wengi, na hata wa leo inaendelea kuangamiza watu wengi. Unakuta ya kwamba kama ni watoto hawawezi kutii wazazi wao, unakuta wanasama katika shida, wanaingia katika mitego ya Ibilisi, unakuta ya kwamba wengine wanauawa, wengine wanakutwa na mambo tofauti kwa sababu ya kutotii.
Kama sasa nchi yetu inatangazwa ya kwamba kwa sababu kipindi hiki mashule imefungwa, na unakuta ya kwamba watoto wamekuwa wasiotii wazazi wao, wanaenda kupatwa na shida huko nje. Mtoto anaambiwa kaa kwa nyumba au chukua kitabu yako soma. Unakuta ya kwamba anatoka tu kwa sababu hataki kutii, na mshahara wa dhambi ni mauti, na kipawa cha Mungu ni uzima wa milele. Kwa hivyo ni vizuri kutii kuliko kukosa kutii, kwa sababu kila kitu kina mshahara wake. Ni vizuri kumheshimu Mungu, ni vizuri kuwa watiifu kwa kila jambo tunalolitenda tukiwa hapa duniani, na hata baada ya kumaliza kazi yetu hapa duniani tuwe tunaitwa watu wa kubarikiwa, watu wanamjua Mungu, watu wanafanya kazi ya Mungu kadiri ya mapenzi yake, na Mungu atatubariki. Ametuahidi ya kwamba wakati tunatoka kwa milango yetu na mahali tunaenda tunabarikiwa. Hata kama hatuna chakula leo, Mungu atafungua njia na tutapata chakula. Mungu atatulisha, atatunywesha, maana ndiye anasema ya kwamba hata ndege wa angani wanakula na hawaendi mashamba, hawalimi, hawana ghala, lakini wanamtumaini Mungu. Asubuhi wanaamka na kumshukuru Mungu asubuhi, hata kabla hatujaamka ndege wa angani wameamka na wanaendelea kumsifu, wanatoka kwa furaha na jioni wanarudi wakiwa na furaha. Na kwa hivyo na sisi Mungu anasema ya kwamba tuko na ni wadhamana kuliko ndege wa angani. Kwa hivyo tuende kumshukuru Mungu na tujitoe katika kuwa waaminifu katika kazi ya Mungu, na njia zetu siwe safi machoni pa Mungu, na Mungu atatutendea. Na lolote lile tutakaloliomba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu atatutendea na atatuonyesha wema wake, atatulisha, atatuandalia meza mbele ya maadui zetu, atatutendea miujiza ya kipekee. Na kwa hivyo amani na miujiza visidi kuandamana pamoja na watu wale amewaita kwa jina lake. Bwana alibariki neno lake. Hebu tusimame. Baba yetu na Mungu wetu, ni katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya siku njema, siku ya kupendeza. Baba, umetuzungumzia juu ya utiifu na kukaa katika neema yako. Tunaomba Bwana ututakaze na damu yako iliyomwagika msalabani. Bwana, utuoshe na sisi tutaosheka, tutakuwa wana wa ufalme, tutakuwa watu wa kutii neno lako, vile neno lako linatushauri ya kwamba ikiwa tutatii amri zako, tutatii neno lako, Baba, utaamuru baraka katika maisha yetu, utaamuru baraka kwa watu wako, hata wale walio wagonjwa, hata wale walio katika hali mbaya, Mungu utawatembelea kwa njia ya kipekee. Maana wewe ndiye Mungu unaamuru baraka katika miili yetu, wewe ndiye unaamuru baraka katika maisha yale tunayoyaishi, katika hali zote zile tunazopitia. Bwana, wewe ikiwa neno lako litakuwa ndio ngao na mlinzi, tutazidi kulitukuza jina lako Bwana. Kumbuka watu wako wale wanaonisikia na hata wale wanasikia kupitia kwa sauti. Bwana, neema yako na upendo wako usidi kudumu. Tunakuja kinyume na ila zote, mipango yote ya shetani ikapate kufunjika maishani mwa watu wako, ukatujenge katika msingi wa imani, msingi wa utiifu, msingi wa unyenyekevu, ili tupate kulitukuza jina lako. Ulikuja ili tupate kuwa na uzima, tuwe nao teletele Bwana. Tunaomba Bwana ukatujalie neema ikashuke maishani mwetu. Kuna wengi hawana riziki yao ya kila siku. Bwana, tunaomba riziki yetu ukatupatie, maana unatupenda, unatujali. Kuna watu wanalala njaa, kuna watu wana mahangaiko, hawana kazi. Mungu, tunaomba ukawafungulie mlango wa kipekee. Mungu, ukakutana na mahitaji ya miili yao na roho zao, ili jina lako lipate kutukuzwa. Tunaomba uponyaji katika nchi yetu. Tunaomba Bwana ukaponya hata nchi zingine. Amani yako izidi Tawala kwa kila jambo, nguvu zako zipate kumiminika ndani ya maisha ya watu wako. Kutana na mahitaji ya watu wako walio karibu na walio mbali, amani naye yako ipate kuwatosha. Asante kwa sababu ya kifo chako msalabani, yote yamekwisha. Asante mwana wa Mungu, utukufu ni kwako sasa na hata milele. Katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.